Safari Lager, vijana ambao wamekusanywa kwenye mikoa tofauti tofauti na kikosi cha Yanga. Kama mwakilishi wa kikosi cha Yanga, mmejiandaa vipi kwenye mechi hii ambayo inaweza ikawa platform ya kukuza vipaji pia vya vijana wa Kitanzania?
Kwanza niweze kusema kitu kimoja kikubwa sana ni kuweza kuwapongeza ndugu zetu wa Safari Lager Champions kwa kuweza kuandaa mashindano haya na kuweza kuandaa tukio hili kubwa la Safari Lager Cup. Tunashukuru kwa platform ambayo wameweza kuitoa kwa vijana. Tunaweza kusema pongezi zaidi ziende kwao kwa sababu huu ni mwaka wa pili mfululizo wakiweza kutoa platform kama hii. Ni platform kubwa sana ambayo vijana wanatakiwa waitumie na iweze kuwapa exposure kubwa zaidi. Kwa maana ya nini? Ni platform kubwa sana katika nchi yetu. Kwa kipindi cha miaka kadhaa nyuma imekuwa haitokei. Kwa miaka miwili hii ambao huu wa pili unafanyika, tunaweza tukasema platform hii imekuwa ni nzuri na bora tena, hasa kwa faida ya timu zote mbili ya Safari Lager pamoja na timu yetu ya vijana ya Yanga, tukitoka mfano mkubwa moja na mzuri. Mchezo tuliofanya na msimu uliopita tuliweza kutoa vijana wanne waliweza kuonekana katika mchezo huu mkubwa katika platform hii ya Safari Lager. Tulipeleka vijana watatu kwa mkopo katika timu ya Wakiso ya Uganda. Kijana mmoja ambaye alikuwa anacheza katika Yanga, nadhani waandishi mnamfahamu, ni namba 4 na ndio alikuwa captain wa timu ya vijana, anaitwa Shaibu Mtita. Tulikuwa na namba 2 anaitwa Isaac Stima, tulikuwa na namba 6 anaitwa Omari Bobi. Kwa hiyo wote hawa walionekana kupitia platform hii. Na pia hii platform tunashukuru pia iliweza kutoa fursa kwa wenzetu wa Wakiso. Walikuwa na captain wao mmoja anaitwa Hassan Shenyonjo, aliweza kuja kujumuika na sisi na akashiriki, naye pia ikaweza kumkuza. Kwa hiyo tunaweza kusema ni platform kubwa na nzuri sana ambayo vijana tunaomba waitumie, waweze kuonyesha uwezo wao, waonyeshe kipaji chao ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia, na dunia ya soka iweze kuwatambua, kwa sababu naamini wakifanya yale yaliyo mazuri kupitia soka hii, hii ni sehemu ya kuwatoa hapa walipo na kuwapeleka sehemu nyingine.
Shukrani.
Waandishi wa habari, karibuni sana hapa Kunduchi Ground Jeshini, ambako leo tunafahamu kikosi cha wachezaji 22 wa Safari Lager katika mchujo wa wachezaji takriban 500 ambao umepatikana kupitia mikoa minne ya Dar es Salaam, Mbeya, Arusha pamoja na Mwanza ulifanyika, na leo hii ni siku ya kuwatangaza wachezaji hao ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye kikosi hicho ambacho kwa muda wa takriban wiki mbili kilikuwa kambini kwa maandalizi ya mchezo dhidi ya timu ya soka ya Yanga. Leo itakuwa ni siku ya kuwatangaza na kuwajua wachezaji hao ambao wako kambini tayari kwa mchezo wa tarehe 26. Mbele yangu niko na moja kati ya wachezaji wa Yanga ambao tunawatarajia kuwa kwenye kikosi cha timu ya Yanga siku ya tarehe 26 kwa ajili ya kuweza kucheza na wachezaji hao, lakini pia kubadilishana nao mawazo, kuwatia moyo katika safari yao ya mapambano ya kuitafuta ndoto zao za kuwa wachezaji wakubwa kama COMEIN hapa. Kwa hiyo nimkaribishe COMEIN azungumze na nyie ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuambia wachezaji hao waliopata fursa ili na wao siku moja waweze kuwa hapa kama yeye ambavyo ana represent timu ya soka ya Yanga. Karibu sana COMEIN.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tumefika hapa na pia nawashukuru wadhamini Safari Lager kwa kitu walichokifanya. Ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa sana kwa malengo ya soka ya Tanzania.
Kwa vijana ambao wana matarajio ya kutimiza ndoto zao au wako katika njia ya kupambania ndoto zao, so far unazungumza nao vipi katika namna ambayo watafuata ushauri na maelekezo ambayo yatasaidia kutimiza malengo ya ndoto zao?
Kikubwa kwanza ni kukipenda kile kitu ambacho unakifanya, lakini pia kujiamini na kuonyesha uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Unachopenda kitu, Mwenyezi Mungu lazima akuongoze katika hicho unachokifanya. Kuwa na nidhamu, kuwasikiliza walimu, lakini kikubwa na kumwamini Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unaamini hili ni jukwaa tosha kwao ya kukimbizia ndoto zao, kupambania?
Yanga wamejiandaa vizuri, lakini naamini kwa ule uandaji wa timu ya Yanga utaonyesha vipaji halisi vya watoto wengine kuonyesha kipaji chao. Na nafikiri itakuwa mechi nzuri sana.